Joel alichoka hoi kabisa, alishinda kusema chochote. Hakuwa na namna tena. Taratibu alianza safari cha kutoka pale mgahawani, huku akisindikizwa na matusi na vicheko vya kebehi vilivyokuwa vikimuumiza zaidi. Siku ya kwanza tu ndani ya jiji hilo anakaribishwa kwa majonzi makubwa mno. Haelewi cha kufanya. Joel wa watu, mambo yanazidi kuwa magumu. Muda ulizidi kusonga. Ilipotimu saa 6 usiku, Joel alijisogeza katika mtaa mmoja, akalala nje ya baraza ya nyumba fulani hivi iliyo karibu na barabara. Kabla hajaweza kulala, Joel alihitaji kupata chakula. Kutwa nzima alishinda bila kula toka alivyokula asubuhi chakula alichopatiwa na mama yake. Kabla hajaanza safari hakugusa chochote kile. Basi hapa ilibidi afungue mkoba wake aliyokuja nao. Shangazi kaja akatoa kitu fulani hivi kilichofunikwa na majani mabichi ya mgomba. Basi baada ya kuyafungua yale majani, alikutana na mkate wa asili ambao alitengenezwa na mama yake kupitia ndizi mbichi zilizopikwa. Joel akaanza kufakamia ule mkate haraka haraka kutokana na njaa aliyokuwa nayo. Hakutaka hata kunawa. Licha ya hivyo, hayo maji angeyapata wapi? Alikula chakula chake kiasi cha kumaliza mkate wote. Baada ya kumaliza kula ule mkate, ilimkaba shingoni. Kama ujuavyo, unapokula ndizi mbichi za kupika, pembeni lazima uwe na maji au kinywaji chochote cha kulainisha umezaji. Joel akaanza kuhangaika kwa kiu. Ukimtazama unaweza kusema anataka kuiaga dunia. Wakati anahangaika pale kuyatafuta maji, pembezoni ya mboni ya macho yake aliona kopo la maji mtaloni. Alilikimbilia. Basi alilipata bila kutazama vizuri, alifungua na kuanza kunywa. Funda hata mbili hazikuweza kufika. Alijikuta anatema kile kimiminika. Hakuweza kuamini ndani ya kopo lile kulikuwa na mkojo umewekwa. Joel alijikuta anatapika chakula chote alichokula. Hali yake yote haikuwa nzuri, tumbo lilikuwa likiunguruma mno. Alijikongoja mpaka pale alipokuwa amekaa mara ya kwanza, akajibanza kuugulia maumivu mpaka akapitiwa na usingizi. Wakati akiwa amejilaza pale barazani, ghafla alisikia kelele za wizi pembezoni mwa barabara, ndipo ilipobidi atazame hapo. Alishuhudia mwizi akikimbia baada ya kumpola msichana simu yake. Joel hakutaka kukubali kushuhudia tukio lile kizembe, akahitaji kutoa msaada. Je, atafanikiwa au ndio matatizo yatamkumba zaidi? Joel akaanza kumkimbiza mwizi yule ili atetee maslahi ya yule aliyekuwa ameibiwa. Alimkimbiza sana yule mwizi bila mafanikio, kwani mwizi alikuwa ni mzoefu, pia alikuwa ameizoea sana mitaa hiyo. Joel baada ya kumkosa mwizi, ilimlazimu arejee pale alipotoka kuendeleza usingizi wake. Alipofika alijikuta anapigwa na butwaa, asielewe kilichotokea mbele yake. Vitu vyote alivyoviacha pale hakuweza kuvikuta. Kiufupi, alishaingizwa mjini tayari, wajanja walishamchukulia kila kitu. Bahati iliyo njema, simu yake aliweza kukimbia nayo. Bumbuazi zito lilimtawala akili yake, asielewe ni nini ambacho anaweza kufanya. Machozi akawa yanamtiririka kuthibitisha machungu aliyokuwa nayo. Usiku wa siku hii ulikuwa ni mrefu mno. Mbu na wadudu wa ardhini ndio walikuwa wakimchachafya, wakimpa tabu zaidi. Akahangaika nao haswa mpaka alipopitiwa na usingizi. Majira saa 11 asubuhi, kelele za ugomvi wa mtu na mpenzi wake zilimtoa kutoka usingizini. Alipotazama vizuri, alishuhudia kipigo kutoka kwa jamaa mwenye nguvu juu ya mpenzi wake ambaye alikuwa akimletea kiburi licha ya kumpiga kipigo cha mbwekoko. Vurugu ya wawili hawa ilisababisha wasimamishe gari lao zuri la kifahari. Mwanaume alikuwa anahitaji kumwacha mwanamke wake eneo hilo, lakini mwanamke alikuwa akimgomea. Walijikuta wanaendelea kurumbana zaidi. Mwanaume akazidi kutembeza kipigo kwa mkewe. Joel huruma ilimwingia. Aliwahi kwenda kumsaidia mwanamke yule aliyekuwa akiteseka kwa kipigo. Alipofika aliamuru ugomvi ule, ila mwanaume yule hakuweza kukubali suluhu ile. Aliona ameletewa masihara. Kwa nini Joel anaingilia ugomvi usiomhusu? Acha jamaa aanze ugomvi na Joel.
Jamaa akaanza kumrushia ngumi Joel, wakajikuta wanapigana. Joel alimshinda yule jamaa. Jamaa akakasirika, akapanda gari yake na kuondoka. Ila alimwahidi Joel iko siku atakuja kuulipiza kisasi kwa kile alichomfanyia. Joel hakujali, alimfuata yule mwanamke aliyekuwa akipigwa. Wakati huo alikuwa yuko chini anagaragara kwa maumivu. Joel alimbeba hadi pale alipoweka makazi ya muda, akamlaza na kumpa huduma ya kwanza, hasa kumkata damu zilizokuwa zikimvuja. Basi Joel alimlaza vizuri yule dada, kisha akavua shati yake chakavu na kumfunika. Licha yule dada kuwa na jacket ya jeans aliyoivaa, lakini aliamini haitamtosha kwa baridi lililokuwa likilindima eneo hilo. Joel akabaki tumbo wazi, baridi likimpiga mno, asielewe cha kufanya zaidi ya kubaki akiwa anatetemeka tu. Hakuweza kupata kuzungumza na yule dada neno hata moja kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapitia. Muda wote yule dada alikuwa analia tu. Joel hakuwa na haja ya kuzungumza naye chochote, kwa maana asingeweza kupata majibu ya aina yoyote ile. Ile huduma ya kwanza aliyompatia ilikuwa na msaada mkubwa juu ya yule mwanamke. Usingizi ulimchukua bila mwenyewe kujua. Joel naye alihangaika na baridi, mwisho wa siku alijikuta anapitiwa na usingizi. Huyu mwanamke ni nani? Kwa nini agombane na mpenzi wake? Joel atafanya nini kunusuru maisha ya msichana huyu mrembo? Asubuhi na mapema yule dada aliamka akachukua ile t-shirt chakavu aliyofunikwa, alimrejea Joel pale alipolala, pia akamwongezea na koti lake la jeans alilokuwa amelivaa. Kwenye lile koti aliweka pesa pamoja na ujumbe mfupi wa maandishi kutoka kwenye diary yake ndogo ambayo mara nyingi hutembea nayo kwenye pochi yake. Mwanadada yule mrembo hakutaka kubaki tena eneo hilo, alijongea taratibu, akapanda bajaji akaelekea katika hospitali moja binafsi kwa ajili ya matibabu. Upande wa Joel sasa ndio kwanza anaamka, jua la asubuhi limemtoa wenge lote la usingizi. Akaangaza mahali ambapo alimlaza yule dada, lakini aliambulia patupu alipothibitishiwa na koti pembeni yake kuwa mwanadada huyo hayuko tena eneo lile. Alijaribu kuinuka kutazama kama atakuwepo maeneo ya karibu ili amjuze kuhusu koti alilolisahau. Basi ilibidi alikagua lile koti, ndipo alipokutana na kiasi kadhaa cha pesa kimeachwa ndani ya koti hilo. Joel aliogopa kidogo, maana pesa zilikuwa nyingi ambazo hakuwahi kuzishika kabla. Ujumbe pia aliubaini. Asante sana kwa msaada wako, sina cha kukulipa, ila naamini siku moja tunaweza kuonana. Wewe ni mwanaume bora sana kuliko wote. By me Janet. Ujumbe uliotosha kuwa mwongozo kwa Joel. Haraka hakutaka kupoa. Akili ilimwamuru atafute duka anunue angalau simu ndogo afanye mawasiliano. Basi akavuta muda kidogo maduka afungulie. Mwanadamu hakumtupa mkono, haraka ulitimia. Akapata fursa ya kuweza kununua angalau simu ya kufanya mawasiliano. Akapachika laini zake kutoka kwenye simu yake ya zamani ambayo kwa wakati huo iligoma kuwaka. Salio nalo lilikuwa changamoto. Akatafuta wakala, akafanya muamala, akapata salio la kuweza kufanya mawasiliano, na namba ya kwanza ilikuwa ni ya mama yake. Mama alipokea simu ya mwanaye kwa furaha, hofu yote ilimtoka akihoji hali ya mwanaye. Joel hakutaka kumweleza mama yake changamoto zilizomkuta ili kuweza kumuondoa hofu na mashaka aliyokuwa nayo juu yake. Alikubali uongo wa mwanaye na kukata simu. Namba ya pili ikawa ya mjomba. Akamweleza kuwa yeye tayari amewasili hapo mjini na changamoto zilizomkumba hadi wakati huo. Mjomba yake alimsema sana na kumwona mzembe, akamtumia bodaboda imsaidie kumfikisha nyumbani. Bodaboda alipata tabu kidogo kumpata, lakini bahati iliyo njema alifanikiwa kumpata. Basi moja kwa moja aliwaishwa nyumbani. Kufika na kufika alipokelewa na maneno ya shangazi. Joel alisalimia pale kupata baraka za nyumba. Ehe, mjomba, hebu nieleze vizuri kilichokusibu, kwa maana toka jana umetuweka roho juu tukiwaza kuhusu wewe.
Basi Joel alianza kueleza matukio yote yaliyomsibu. Shangazi yake alijikuta anacheka sana kwa hadithi za Joel. Aliona wazi ni mzembe sana na ushamba umemkisiri. Lakini katika maelezo yake yote hakuweza kueleza kuhusu makutano yake na yule mwanamke aliyemsaidia kupata kiasi cha pesa. Yaani mume wangu, huyu mjomba wako ni mzembe sana. Yaani kama zezeta hivi. Sijui kwa nini umemuita huku kwenye kazi. Ataiweza kweli? Ataweza tu mke wangu, wala usijali. Si unajua tena huko mjini, huyu ni mgeni, ameishi sana kijijini. Tumsaidie tu mke wangu, atakuwa sawa. Sawa? Ngoja tuone. Asije akaendeleza ujinga wake. Mimi sita sita kumfukuza.
Hivi unadhani itakuwaje? Joel atafanikiwa katika kile ambacho ameitiwa kuja kukifanya? Mimi wala sijui. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata ili tujue ni nini ambacho kinaenda kutokea katika simulizi hii nzuri, simulizi yenye kusisimua. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Salki, au unaweza kuniita Mr. Storyman.